Mbivu na mbichi zinatarajiwa kubainika chini ya saa 24 zijazo, huku Rais Kenyatta na naibu wake Ruto wakitarajiwa kulitaja baraza la mawaziri la serikali ya Jubilee, na huku wanaozimezea mate nafasi za kupeperusha bendera ya uwaziri wakizidi kufanya juu chini kuwarai Kenyatta na Ruto wawape nafasi. Rais na naibu wake walihudhuria ibada ya Jumapili katika maeneo mawili tofauti. Rais Kenyatta alijiunga na waumini wa kanisa Katoliki la St Austin's hapa jijini Nairobi kwa ibada ya misa. Naye makamu wa Rais Ruto alihudhuria ibada ya misa katika kanisa Katoliki la St Paul's Matuu, kaunti ya Kitui. Lakini macho ya taifa nzima hapo kesho yataelekezewa Kenyatta na Ruto watakapolitaja baraza la mawaziri. Duru zimearifu Citizen Nipashe kuwa baraza hilo litakuwa na mawaziri 18 na mwanasheria mkuu. Kati ya hawa 6 watakuwa wanawake ili kutimiza matakwa ya katiba kuhusu zaidi ya thuluthi mbili ya watakaoteuliwa katika nyadhifa za umma wasiwe wa jinsia moja.
My commitment to Kenya is that our national government shall and will reflect the true face of Kenya.
Licha ya wengi kuzimezea mate nyadhifa za uwaziri katika serikali ya Jubilee, wanaopigiwa upatu kutajwa katika kikosi cha Kenyatta na Ruto ni pamoja na aliyekuwa katibu katika wizara ya masuala ya haki na katiba Bi Amina Mohamed, mkurugenzi wa ruwaza ya mwaka 2030 Mugo Kebati na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa benki ya KCB Martin Oduor Otieno. Aliyekuwa mbunge wa Mandera ya Kati Abdikadir Mohamed pia yumo kwenye orodha ya wale wanaotarajiwa kuteuliwa, huku wadadisi wengi wakihoji kuwa huenda akapewa kibarua katika wizara ya haki na masuala ya katiba. Wengine wanaopigiwa upatu kupeperusha bendera ya uwaziri ni kinara wa chama cha NARC Bi Charity Ngilu na mwenzake wa Republican Congress Najib Balala, ambao vyama vyao pamoja na TNA na URP vilibuni muungano wa Jubilee. Wengine ni katibu katika wizara ya ulinzi Bi Nancy Kirui, afisa mkuu mtendaji wa benki ya Barclays Adan Mohamed na aliyekuwa mbunge wa Konoin Dr. Julius Kones.
We will pull together and we will begin to work on the things that are pertinent and that are of concern to every Kenyan, irrespective of their tribe, religion, race, region, or how they voted.
Baraza la mawaziri litakalotajwa hapo kesho litakuwa tofauti na lile lililovunjwa hapo juzi lililokuwa na wizara 40 baada ya hatamu ya Rais Mwai Kibaki kukamilika. Kati ya wizara 18 zitakazobuniwa na mawaziri wake kutajwa hapo kesho ni usalama, ulinzi, fedha na mipango, afya, elimu, jinsia, vijana na michezo, ugatuzi, muundo msingi na ujenzi, kilimo, mashauri ya kigeni, utalii na wanyamapori. Baada ya kulitaja baraza la mawaziri hapo kesho, orodha hiyo itawasilishwa bungeni ili ifanyiwe udadisi na kamati ya bunge kuhusu uteuzi. Na iwapo bunge litaidhinisha orodha hiyo, basi mawaziri watateuliwa rasmi na rais na kuapishwa ili waanze kuchapa kazi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.